Baba, nimekuja kutafuta kazi.
Milumba iwe dhi ng'a?
Mwanangu umeacha nani?
Baba an duk,
Baba, sina nguo.
aonge lewni, nyaka mag lemo oti.
Sina nguo. Hata za kuomba zimezeeka.
Ok koro ibiro manyo.
Sasa umekuja kutafuta.
Baba nokone namiyi dweche 6.
Baba akamwambia, nimekupatia miezi 6.
Iti inwang' go lewni go.
Ufanye kazi upate hizo manguo.
Dog dala.
Urudi nyumbani.
Okone Father in charge ni padri ni akete e lweti.
Akaambia kasisi msimamizi, huyu kasisi nimeweka kwa mkono yako.
Ubed kode kaka owadu.
Ukae naye kama ndugu yako.
Ulem kode.
Muombe naye.
Kik ilokne ng'eyi.
Usimbadilishie mgongo.
Padri noyie.
Huyo kasisi akakubali.
Noketo japadri thuolo.
Akamweka nafuu.
Kone ni kaonge
Akamwambia nisipokuwa
to Jokristo mobiro ka odiechieng'
hao Wakristo waliokuja hapa si mchana wafanye ibada bila uoga.
timnegi misa maonge luoro. Jadolo nolemo.
Kasisi aliomba kweli.
Jadolo nolemo to noyudo gik mang'eny manodwaro kata ok ong'iewo.
Aliomba na akapata vitu vingi ambazo hata hajanunua.
Otieno to dhi tich en watchman.
Usiku anaenda kazi kama mlinzi.
Kanoromo dweche 6, baba nolor.
Baada ya miezi 6 baba akashuka tena.
Oluonge ni wuodwa, oyawore.
Akamuita kijana wangu Aure.
Owacho ni baba oyawore ahinya.
Akasema pambazuka sana.
Echa dweche 6 ka girumo.
Zile miezi 6 si zimeisha?
Ni baba girumo.
Na zimeisha kweli.
Koro dog dala.
Arudi nyumbani.
Nyithinda sandore.
Wanangu wanateseka.
Ni baba meda dweche 3.
Baba, niongeze miezi 3.
Baba nokone an 6 ema ang'eyo.
Baba akamwambia, mimi najua zile 6.
Mar adek no takia.
Hiyo 3 mimi sijui.
Noneno nosekwayo Nyasaye.
Akaona ameshamwabudu Mwenyezi Mungu.
Kanodhi e tich chieng'no gotieno,
Wakati alienda kazini hiyo siku
ne ok oduogo.
hakurudi.
Jokuoye novamiaye
Wezi walimvamia,
manong'ade matindo tindo.
wakamkata vipande vidogo vidogo.
Nokwany vipande mage tiende koni, wiye kocha, bade koni, kamoro amora.
Sehemu za mwili wake zikaokotwa tofauti tofauti.
Kadhi Jumapil machielo, baba olor.
Jumapili ijayo baba akashuka.
Wuodwa cha ere go?
Ule kijana wangu ako wapi?
Ni baba padri otho onegi gi jokuoye.
Baba, kasisi alikufa ameuawa na wezi.
Oh, ting'uru ter dala odhi uiki.
Mbebeni mpeleke nyumbani mkamzike.
An akwero ng'ato didi.
Na akataza mtu mara moja, akinishinda mimi ndo nilimzuia, angeuliwa kitambo sana.
To kotama, an ema nageng'e. Dinonege chon. To ndalo manamiye koromo,
Wakati nilimpea ilipofika,
agolo askechena mane ogeng'e.
nilitoa walinzi wangu nikamwacha peke yake.
Koro nyaweye kende. O mano wachne.
Hiyo ni shauri yake, alikufa.
Jadolo no notho. Koro
Sasa
tich mwatiyoni ok yot.
hii kazi tunayofanya sio rahisi.
Kendo amedo jiwo jodolo modonjo manyien
Tena naambia wale walioingia kwa wageni, hii kazi ina njaa.
ni tijni kech nitie. Lembi ema biro miyi chiemo.
Maombi yako ndio itakupea chakula.
Tijni wuotho duk nitie.
Hii kazi kutembea uchi iko.
Lembi ema biro miyi rwakori.
Maombi yako nitafanya uvae, na mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu.
Gi hera miherogo Nyasaye. Tijni nigi tembe.
Hii kazi ina majaribu.
Inyalo lal e kore ka
Unaweza potelea hapa katikati na marafiki wale kuongozana.
gosiepe mag aole. Mibed gosiepe mang'eny mokalo kiasi
Uwe na marafiki wengi kupita kiasi,
ma il kari lal nono.
mpaka mahali pako pafutike, mpaka kazi yako ya kufanya kasisi iishe.
Ma tich dolo ni kethre. Kik waket raha e dolo.
Tusiweke raha kwa kazi.
Kiketo raha e dolo, mano e kaka tich ni orumo.
Kika raha kwa kazi, hivyo ndo kazi yako inaisha.
Tijni ok dwar raha mang'eny.
Hii kazi haitaki raha mingi.
Tijni dwaro hera, gi lemo, gi kwath maber, gi muolo,
Hii kazi inataka upendo, maombi, uongozi bora, wa upole.
upole, kendo kik ibed ng'ama kun.
Tena usiwe mtu wa kununa.
Nyasaye nokone Lucia
Mungu alimwambia Lucia
mowadgi Francis
wa ndugu yake Francis na Jacinta.
gi Jacinta. Ka Lucia okwayo nowadgi ma Francis polo,
Wakati Lucia alimwombea ndugu yake mbingu,
to mama nokone Francis adhi miyo polo.
mama akamwambia Francis nitampea mbingu, lakini kwamba aache roho ndogo.
To mak mana niya, owe chuny matin. Mawinjo ka baba wuoyo kodwa kacha.
Baba tukasikia akiongea hapo,
Kisebedo jadolo koro chunyi nyaka bed matut.
ukishakuwa kasisi mpaka uwe na roho kubwa,
Idonjo kama idwa kethie nying ji.
umeingia mahali pa kuharibiwa jina.
Kik iwe ni jogi biro luori te.
Si hao wote watakuheshimu.
Nitie joma koneni to biro mana ponde e ot.
Kuna wengine wakikuona wanajificha kwa nyumba.
An ka jadolo ne man kanyo to ok adhi e kanisa.
Kama ni kasisi ndio kama mimi siendi kanisani.
Moko be wacho ni ok abi madho kata yath e lwete.
Wengine wanasema mimi sitakunywa hata dawa kwa mkono yake.
Kata pentenisia ok nadhi ire.
Hata pendensia sitaenda kwake.
Koro ng'ama kamano kiwinjo kata ka wuoyo,
Mtu kama huyu ukisikia akiongea, usimchukie.
we kecho kode. Nitie ng'at modonjo e iye, moneno ng'ama ni kuomi kager.
Kuna mmoja mtu ameingia ndani yake ambaye ameona mtu ambaye alipo ndani yako ni mkali.
Koro ng'ano kwere ni kik itim gima kama.
Huyo mtu amemkataza usifanye hivyo.
Mago duto nyithindi.
Haya yote ni watoto wako.
Nitie mabiro donjore kodi e yo marach
Kuna wenye wataingia na wewe kwa njia mbaya mpaka umsikie, mpaka ukasirike.
miwinje ma iyi wang'. An muneno achung' kani, ndalo moro iya nowang' madonjo madhi e kom baba kacha.
Mimi niliyesimama hapa, kuna wakati nilikasirika mpaka nikaenda pale kwa kiti cha baba,
Makoni ruoth gola e dalani.
nikaambia baba nitoe katika iboma.
Ka Jumapil, buru odhi ane ka.
Ilipofika Jumapili, akashuka akaniita,
Nyi wachona nang'o?
uliniambia aje kijana wangu?
Idwa ka?
Unataka kutoka hapa?
Be ing'e ni an mana keli ka?
Unajua mimi ndo nilikuleta hapa.
Ok adwar oyuma.
Sitaki mchezo.
Ng'ad dhogi.
Kata mdomo wako.
Eh, gima awacho na mos to kendo koro oloko lweny.
Na nilisema hii kwa upole, kwani imekuwa ni vita.
Koro tijni en gi uvumilivu.
Hii kazi inataka uvumilivu
Nyaka ibed oko ne lithwa ne jo-Kristo.
mpaka ukae nje kwa Wakristo,
Ng'ama onge go, ng'ama nigo, jogo bedni machalre.
ule asio mwenye ako nayo, wote wakae kufanana kwako macho yako, sababu hawatoshani.
Nikech ji ok rom. Oyawore jokamano. Akia ni ung'e kama Vipingo nitie.
Sijui kama mnajua mahali Vipingo ilipo.
An nawuotho gi tienda a Vipingo nyaka Ojama.
Mimi nilikuwa natembea kutoka Vipingo mpaka Ujamaa,
An gi siling 150.
niko na 150.
To mano be mane ngimana madwa nagora go e ot.
Hii ndio iko kwa maisha yangu yote yenye nataka niende kwa nyumba.
Aparo didek.
Nafikiria sana.
Akoni ma koro jam moro ng'eny ka nikia dwaro speed governor.
Hii jambo ambayo iko hapo mbele pia nataka speed governor.
Miya 150 nadhi nyiewo go mogo ot.
Hii 150 naenda kununua unga nyumbani.
Bag ema naketo e ng'eya.
Bag naweka kwa mgongo.
Afeng' magoyo kaol to be aling' aling'a.
Afe ndo naimba, nikichoka pia nanyamaza.
Kata pi ok amodho.
Hata maji sijanywa.
Nyaka achopo Ojama kama nadak.
Mpaka nikafika Ujamaa mahali naishi.
Tienda nokuot.
Mguu yangu ilifura,
Mowang'na gi pi maliet
nikachomewa na maji ya moto, na keshowe nikaenda kazini.
ma kiny adhi tich. 150 tachiemo go.
Ile 150 nayo nilikula nayo.
Nachako wuoth kucho saa 4.
Nilitembea kutoka kule saa 4
Adonjo Ojama saa 12.
nikafika huku saa 12.
Tijni ok yot.
Hii kazi sio rahisi.
Tijni ok yot.
Hii kazi sio rahisi.
Omiyo un jo-Kristo, rituru jogi, konygiuru, migiuru chiemo mondo gicham.
Nyinyi kama Wakristo, walindeni hawa, wasaidieni, wapeni chakula, wale.
Ka lweti lit, ni ok idwar golo, ibed sister, ibed brother, kiny in ema tijni ochomi.
Kama mkono wako ni uchungu, hautaki kutoa, uwe sister uwe brother, kesho hii kazi itakuingia.
Kendo Nyasaye siemi mana e dier ji nadwa ni ogir maka.
Tena Mwenyezi Mungu anakunyosha kidole, nataka utoke mara ili uone kenye kasisi anaona pale, uone kenye mother anaona pale.
Mondo ine gima jadolo cha neno. Ine gima madha neno e tij madha. Ija Kristo bende kamano.
Wewe Mkristo pia hivyo hivyo.
Koro sani koro idhi kwecho.
Sasa hii uenda kuomba,
Wan iluongowa ni jokwecho.
tunaitwa waombaji.
Kakwayi ni miya kata 20,
Nikikomba nihebu nisaidie hata 20, nipe tu kama iko hiyo.
miya amiya. Mano baba ni mokwayi.
Ni baba amekuomba.
Walam Nyasaye.
Tuombe Mwenyezi Mungu.
Omiyo apuoyo tich motiyore
Nabariki kazi iliyofanyika, wale waliopokea mafuta, nawaombea Mwenyezi Mungu na moyo wangu.
kod jogo moyudo mo. Alamo ni Nyasaye gi chunya Nyasaye mondo ochiwu e tijni.
Mwenyezi Mungu awasaidie kwa hii kazi, mfanye kazi njema, mlinde Wakristo wa Mwenyezi Mungu, wao pia wawalinde.
Uti makare, urit oganda Nyasaye. Gin bende giritu. Kik uket jodolo galot.
Msiweke.